Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nani, kwa nini, kivipi? Karibu tuzungumzie mastaa wanaobamba katika MCL Sports. Mchezo wa Simba na Yanga unachezwa Februari 16. Kwa hesabu zangu ni siku 9 tu zimesalia kabla ya mchezo huo kupigwa pale Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Elia Solomon. Karibu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni MCL Sports. Miongoni mwa wachezaji wanaokumbukwa mno kwenye michezo ya debi kwa maana ya Kariakoo ni pamoja na Said Swedi. Kivipi Said Swedi? Said Swedi alikuwa mshambuliaji wa Yanga kwa wanaomkumbuka kwenye miaka ile ya 90. Alifanya kitu kimoja ambacho kiliwafanya watu wampachike jina la Skadi. Kipindi hicho kulikuwa na vita kati ya Iraq dhidi ya Marekani. Kipindi hicho Iraki yupo marehemu Saddam Hussein na upande wa Marekani kwa George Bush. Iraq walikuwa wanajivunia mno makombola ambayo yalikuwa yanaitwa Skadi. Sasa katika mchezo huo wa mzunguko wa kwanza mwaka 1991 Said Swedi akiongoza Yanga alipiga bakola dakika 7 ya mchezo, ilikuwa ni Machi 18. Alipiga bakola ambayo moja kwa moja ilienda ikaingia kwenye nyavu, ndipo mashabiki walipoanza kumuita Skadi kutokana na mwendo wa ule mpira aliyoupiga. Lakini pia Said Swedi alipeleka maumivu tena katika mchezo mwingine ambapo walipokutana dhidi ya Simba. Ilikuwa ni mchezo ambao walipata matokeo Yanga bao 1-0. Aina ile ya bao alifunga tena katika mchezo huo ambao ulichezwa Agosti 31 mwaka huo huo 91, na hatimaye watu kusema huyu kweli ni Skadi. Pengine wewe uliyemshuhudia unaweza kutuambia ni kwa namna gani ambavyo unamkumbuka Said Swedi?
Mimi namkumbuka Said Swedi Skadi. Huyo alikuwa muda wowote, time yoyote, lazima aweze kubadilisha matokeo uwanjani. Mashuti yake ndio maana ikaitwa Skadi. Ni kama kipindi kile ilikuwa ni bomu, kama sikosei, Waarabu hapa alipigana, ilikuwa Patriot na mtu akapiga Skadi, ilikuwa bomu, Patriot ikawa kama vile inayookoa, yaani kuituliza nguvu. Yaani mashuti yake ilikuwa kama bomu ile la Skadi.
Said Swedi maarufu kwa jina la Skadi alikuwa ni forward hatari sana, na hasa anapokuwa amefikia karibu hatua 12 kwa wapinzani lazima afunge goli, na ni kati ya maforward ambao tutaendelea kuwakumbuka. Kati ya maforward ambao Yanga wamewahi kuwa nayo, alikuwa ni forward moja hatari sana.
Said Swedi Skadi alikuwa ni center forward wa Yanga, na kwa ubora wake alikuwa ni forward ambaye mwenye kutisha, lakini kwa sababu ya ubinafsi na majigambo na kila kitu, nafikiri hatua tu ndio imemlet down mpaka leo hii. Hakutambulika tena kimpira kwa sababu aliwaona wachezaji wenzake si lolote si chochote, na wakati wale ndio walikuwa wakimlisha mipira na kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo kutokana na hayo, hicho ndicho kilichomfanya yeye kuitwa Said Swedi Skadi, kwa sababu midfield zilikuwa zikifanya kazi nzuri na kumlisha mipira na yeye kupata golden chance ambayo ni ya wazi na kupiga mipira kwa nguvu, na ndio maana akapata jina la Said Swedi Skadi.
Huyo ni Said Swedi Skadi ambaye amepita na zama zake. Katika zama hizi upande wa Yanga kuna Feisal Salum ambaye amekuwa na uwezo wa kufunga mabao yenye mwendo kama makombola ya Skadi.
Wanavurugana wenyewe. Jaribu Faisal! Tototo!
Upande wa Simba tumemwona hivi karibuni Jonas Mkude akifunga bao yenye kasi kama Skadi kwenye mchezo dhidi ya Nkana wa kuwania nafasi ya kuingia hatua ya makundi.
Jonas Mkude, mwana ukome.
Kwa upande wako unauonaje mchezo huu ambao utachezwa Februari 16? Unadhani anayeweza kufunga bao la namna kama ya Skadi ni nani kwa upande wa Simba au Yanga? Toa comment kwenye eneo la comment chini, alafu usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Elia Solomon, hii ni MCL Digital.